Kwa majina mimi ni Reverend David Gitonga from Kwale Main Prison. Mimi nafanya kazi kama chaplain wa prison mahali hapa, na hakika kweli ninashukuru sana kwa sababu ya watu kutoka SambaSports kwa sababu ya kazi ambayo wamekuja kutuonyesha hapa ama kujitolea kuifanya katika idara yetu hapa, na nataka niwapongeze kwa sababu mafundisho ambayo mmekuja nayo yanatusaidia kwanza kuliaze mawazo yetu, inatusaidia sana kuanza kureflect on ourselves, inatupea muda pia wa kujiangalia na kuweza kuelewa what are some of the challenges tunapitia na pia kuweza kukubaliana nazo, na zaidi ya yote inatujenga kwa sababu inatusaidia kuelewa kwamba changamoto ziko katika maisha, lakini we must live to understand how to maneuver when challenges come into our lives. Kwa hivyo nashukuru mimi personally nimesaidika wakati ambapo tumekuwa katika mafundisho haya, nikiwa mmoja ambaye anasaidia katika kufanya mambo ya counseling hapa, naweza nikaelewa umuhimu wa mafundisho kama haya kwa sababu issue nyingi ambazo zinasumbua maofisa, pia sisi ni wanadamu, na kwa kweli tuna kazi ambayo ni strenuous na muda mwingi hatuna time ya kureflect on our own lives, na tunajikuta wakati mwingine the way we react into issues tunakuwa inachangiwa na mambo ambayo tunayapitia silently without even speaking to other people. Na kwa sababu sisi kama ofisa sisi ni mashujaa, sometimes tunakufa na jambo likiwa katika moyo. You go to the office, nobody can understand you. Unaenda katikati ya maofisa wenzako, hakuna mwenye anakuelewa. So at the end of the day you begin disgrading yourself, unaanza kuona kwamba maisha ni kama hayana maana. But following kile ambacho SambaSports wamekuja nacho siku ya leo, nataka niwapongeze sana kwa sababu the issues ambazo mnatusaidia kuangazia ni mambo yetu ya hata zaidi ya jamii na pia yetu ya kibinafsi na pia kujielewa ni what are some of the strengths ambazo tuko nazo and we can build on that ili tuweze kujenga na kusonga mbele katika maisha yetu. Ukweli ni kwamba challenges ziko na lakini tunapozielewa tunakuwa na at a good position ya kusonga na maisha mbele na kuweza kujijenga na kusaidia pia jamii zetu.